Tumebatizwa, tumepata kipaimara, tumempata Roho Mtakatifu. Hatuna budi kuongozwa na Roho huyo katika maisha yetu na katika yote tunayofanya. Na kwa sababu hiyo tutashinda vishawishi kama Yesu mwenyewe alivyoshinda vishawishi. Aliongozwa hivyo akiwa katika njaa, majaribu yanaanza. Na sisi wenyewe katika mahangaiko, majaribu mengi. Tukiwa katika mahangaiko tunapata majaribu hayo mengi ambayo yanatusumbua, tunapoteza imani, tunakuwa na mashaka. Na wakati mwingine tunakufuru na tunaabudu miungu wengine kwa kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwa kwenda kokote kule, kwa sababu ya mahangaiko tuliyo nayo. Lakini Yesu pamoja na mahangaiko alitulia akiongozwa na Roho. Jaribu la kwanza linalenga kabisa kwenye yale yanayomsibu, ana njaa. Ndio huyu mwovu huyu anasema, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Yaani sasa wewe hakikisha utuonyeshe sasa kama wewe ni mwana wa Mungu. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate, ule sasa ushibe. Akiwa katika njaa ndiye anaambiwa hivi. Na Yesu anasema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Shetani anataka Yesu atumie umungu wake kwa manufaa binafsi ambayo anashinda. Ufalme wake na kazi yake, na anawaendea watu kwa upendo, kwa unyenyekevu, kwa udhaifu kabisa, na ndio maana anapigwa. Anawaendea kwa mtindo huu, anataka kuonyesha njia. Jaribu la pili linalomwendea Yesu linamwendea sasa kwamba ile tamaa sasa hiyo kwamba mimi niwe na nguvu, na kwa sababu hiyo ndio anapelekwa mlimani aangalie. Na maneno yaliyotumika pale, limetumika neno oikumene kwa lugha ya Kigiriki. Oikumene ni utawala ule, yani kwamba dunia hii inayotawaliwa, yani ina utawala. Kwa hiyo inaashiria siasa zaidi, na siasa hii itamwonyesha Yesu mafanikio. Lakini anaambiwa kwamba amsujudie shetani, na sasa atakapopata utawala huu atafanikiwa, atakuwa ni mwenye nguvu. Ni sujudu kwanza. Ndio shetani hiyo anatoa masharti yake. Tunaona Yesu anamshinda kwa kwamba anayesujudiwa ni Mungu peke yake. Lakini jaribu la tatu, sasa wewe akaenda naye kwanza kwenye kinara wako Yerusalemu ambako atasulibiwa. Na tunaona jaribu hili ni jaribu ambalo linataka kwamba aonyeshe Yesu anadadisiwa, wanamdadisi, huyu shetani anamdadisi ili aweze kuonyesha sasa jinsi anavyopendwa na Mungu. Sasa ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, hiyo imeandikwa hivi, Yesu jishushe, jirushe, na atakuagizia malaika watakudaka, hutaumia wewe. Hii ni maonyesho. Ni kama yani mtu anavyofanya mazingaombwe, anapofanya hivi na watu wanamshangilia, ndio mwenyewe huyu. Ikiwa wewe utafanya hivyo atakudaka tu. Sasa usimjaribu Bwana Mungu wako kwa kujirusharusha kwa upumbavu tu. Yesu anashinda yote haya. Na sasa katika kushinda huko tunaona katika ulimwengu huu na katika kazi yake aliyoifanya katika ulimwengu huu, majaribu haya yapo naye. Na kwa sababu hiyo ndio maana tunaona neno la mwisho la shetani la Biblia. Sasa shetani huyu, mjaribu huyu, akamwacha kwa muda. Sio kwamba alimwachia moja kwa moja, kwa muda akaondoka. Atamjia tena kwenye mateso, atakuwa naye hivi. Sasa tunaangalia katika dunia ya leo majaribu yanayotutesa na yanayotuelemea ni hayo hayo.
Tunaona cha kwanza, jaribu la kwanza ni anasa. Anasa kama jaribu tunaona kwamba linatesa watu, Linavunja ndoa yetu. Uli jaribu hilo linavunja ndoa, linafarakanisha familia, linafanya jamii isielewane. Anasa, kwa sababu yani mimi nataka niishi kwa anasa hizi, nakosa uaminifu kwa sababu nitatafuta pesa. Na ndio maana watu wanashindwa kutoa uamuzi ambao ni halali kwa ajili ya kutafuta anasa. Nataka niolewe na huyu kwa sababu ana pesa. Kwa sababu na pesa nitakuwa naendesha magari, nitakuwa nakula vizuri, nitakuwa naachiwa na mapesa. Yote hiyo ni anasa. Na huyu mtu huyu hana upendo, ni kwa sababu anatafuta hivi, ndoa hii mashakani, na mwisho wakati inavunjika. Tunaangalia familia ikiwa na myumbo wa uchumi, watu wanatelekeza familia zao, wanakimbia. Tumeona watu wavivu ambao wanataka kulelewa. Nataka nimuoe huyu kwa sababu ana pesa nyingi, kwa sababu ana nyumba, kwa sababu ana viwanja, kwa sababu ana kazi, si kwa sababu anampenda. Hili ni tatizo, ni mshawishi na jaribu kubwa hilo, anasa. Na tumeona kwamba katika anasa watu wanapenda kusifiwa, nini na nini, kwanza wanatoa vitu nini na nini ili wasifiwe tu. Kwa anasa ni jaribu kubwa ambalo linatuharibu, ambalo Yesu aliweza kulishinda. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Na sisi kama Wakristo tuseme hivyo. Tusijiingize kirahisi na kuanguka katika jaribio kama hilo. Lakini jaribu la pili, madaraka, ni jaribu ambalo vile vile linaendelea kutesa. Linatesa familia zetu, linatesa baba na mama. Wanagombana kwa sababu nani mkubwa, nani ana nguvu. Ni tatizo ambalo tunaliona linafanya familia zetu sio na amani, linafanya familia zetu zikose uaminifu katika imani, waanze kutafutiana waganga wa kienyeji. Mimi nataka niweke chini ya himaya yangu ili nionekane mimi mkubwa, kwa hiyo nitamlisha dawa hii. Yote haya ni shida hiyo, na ni kishawishi kikubwa ambacho Yesu aliweza kukishinda. Tunaona ni vita iliyopo kati ya ulimwengu, utawala wa ulimwengu, oikumene na basilea, utawala wa Mungu na utawala wa dunia hii. Tunaona vita, kwa mfano saa hizi kuna Ukraine na Urusi wanapigana. Sababu gani wanapigana? Utapata chochote, ni mimi nina nguvu. Tunaona watu hawajali wengine kwa sababu tu ana nguvu huyu, anatafuta madaraka. Wakimbizi wanaacha kazi zao, wanaacha shughuli zao zote, wanakimbia kwa sababu ya tatizo hili. Tunaona hayo yote, watu wanaojitafutia nguvu wanadidimiza wale ambao ni wadogo, na wanahakikisha kwamba wanawanyonya, wanakuwa ni wanyonyaji. Nguvu, kishawishi cha nguvu, kishawishi hiki cha madaraka kinasambaratisha hata katika kanisa. Na msipoangalia watu wanafanya kampeni, wanafanya hiki na hiki na hiki. Na ndio maana kanisani bado tunafundishwa, jamani, unapoanza kufanya uchaguzi, fanye kampeni, usifanye kampeni. Roho Mtakatifu ndiye anaongoza. Haya yanatokea. Ili ni jaribu ambalo linatupiga mweleka mara nyingi kama Wakristo na tunapotea. Lakini jaribu lingine ambalo linaongoza katika maisha yetu ni jaribu la umaarufu, fahari. Tunatafuta sifa.
Tunatafuta sifa, tunatafuta kusifiwa. Mwenzetu akisifiwa zaidi kwa sana vipaji, amefanya hiki, tayari tunamuonea wivu, tunaona husuda na tunaona kwamba afe tu. Ni kutokana na kutafuta umaarufu. Tunataka kusifiwa, na ndio maana sio kama mwanadamu wa leo anataka asikie yale ambayo anapenda kusikia, sio yale ambayo hayapendi kusikia. Ukisema wewe umekosea, a. Unachokifanya sio, unakwaza, a. Wewe unayesema maneno haya ni adui wake, na kwa sababu huhitajiki kwake. Ndio maana katika sala Baba Yetu, kama tumegundua, tutayaona hayo maombi kwamba tunataka tuwe chini ya utawala wa Mungu. Kila siku katika Baba Yetu tunasali, utupe leo mkate wetu wa kila siku. Yote hii ni kuonyesha kwamba Mungu ndiye anatupa vyote. Mungu ndiye anatujalia, hata kama nafanya kazi, nimefanya kazi, nimshukuru kwa yale aliyonijalia katika maisha yangu. Na kwa sababu hiyo niseme asante kwa nguvu, asante kwa chakula, asante kwa yote. Ndio maana tunasali kabla ya chakula, tunasali baada ya chakula, tunasali tunapoenda kazini, tunasali baada ya kumaliza kazi. Tunamshukuru Mungu. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Sio geuza mkate huu. Geuza jiwe hili liwe mkate. Sio hivyo. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Lakini tunaona vile vile ufalme wako ufike, ufalme wako uje. Tunakuomba Mungu ututawale wewe. Na naona kwamba ni kishawishi ambacho kinaonyesha kabisa vile vile kilichotokea kwa Yesu, ambacho aliambiwa atapewa mamlaka haya, lakini cha kwanza amsujudie shetani. Na sisi hapa tunasema ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe. Tunataka wewe uwe mfalme wetu, ututawale wewe, sio shetani. Ndio tunachoomba katika Baba Yetu. Lakini vile vile tuna ombi lingine katika Baba Yetu, jina lako litukuzwe. Sio sifa sifa tunazozipata sisi, jina lako litukuzwe Mungu, sio mimi. Jina lako litukuzwe. Ya Yesu aliambiwa jirushe, malaika watakudaka na watu watakupigia makofi, wewe umeshinda, umeweza. Na leo sisi tunasema jina lako litukuzwe. Tusijitukuze sisi, utukuzwe wewe. Ni haya matatu ambayo tunayaona ambayo yanatuelemea katika maisha yetu. Na wakati huo vishawishi hivi vitatu, anasa, madaraka, umaarufu au ufahari, wakati mwingine vinafifisha talanta za wengine kwa kuwazomea, kwa kuwanenea vibaya, kwa kuwatungia mambo ambayo hayapo. Lakini vile vile kuna vishawishi vingine ambavyo tunavyo sisi wenyewe ambavyo vinatuelemea na wakati fulani vinatutesa sana kama waumini, kama wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Cha kwanza ni mambo ya kutojali, kutokushituka. Jumapili inakuja, inabidi niende kusali, ni siku ya Bwana. Lakini mimi nasema hamna shida. Hujaenda kusali wewe leo, hakuna shida. Hujawahudumia wagonjwa wewe, hamna shida. Wewe hujafanya kitu hiki ambacho ni muhimu kwako, hamna shida. Kishawishi hicho na kinatutesa sana, na mara nyingi kila mtu akitathmini hapa ataona amefanya mara ngapi na kimemwangusha mara ngapi. Jumapili nzima hajaenda kanisani, naona sawa tu. Kutojali ni kishawishi kibaya. Hujali familia yako, hujali kanisa lako, hujali imani yako, huwajali wenzako. Binafsi wewe peke yako tu. Unataka watu wote wakuangalie wewe tu.
Ikifika kipindi hicho wewe unalalamika wewe tu. Kishawishi kibaya hicho. Na wakati fulani watu wanajiweka ni malaika katika maisha yao. Yaani wakimwambia wewe umekosea, wananionea, wananionea mimi, wananionea mimi, kila analalamika wakati wote, ila hataki kujiangalia na kujitathmini yeye ni nani katika maisha yake. Na kwa sababu hiyo katika kujitathmini huko atajijua na hivi ataelewa kosa lake, atarekebisha. Wananionea, wanakuonea wewe. Hilo ni tatizo, kishawishi kibaya hicho, kutojali. Lakini kishawishi kingine ni kile cha kuairisha mambo. Pengine tumetoka nyumbani leo hii tunanuniana. Tumetoka nyumbani tuko katika kanisa hili tuna maadui. Wengine hatuongei na wenzetu muda mrefu sana. Lakini kila mara anasema kwamba nyie watu kama Wakristo ninyi ambao mnakuja kumwabudu Mungu hapa, hamna budi kusamehe, hamna budi kupatana. Sasa kesho kutwa tutafanya kesho. We mwenzako mgonjwa huyu anataka kufa kabisa, kesho nenda kamwambie padri aje ampe mpako kesho. Afa anakufa Afa inakuwaje? Huyu ambaye wewe unasema kesho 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 anakufa hapo sasa. Na pia anakufa katika kinyongo. Alikuwa jiwezi na alitaka apate msaada wako wewe, lakini wewe ni wa kesho kesho kesho, alafu lini? Na ndio maana Mtakatifu Agustino alisema kwamba hakuna jina linaloitwa kesho. Kila kitu ni leo. Sasa tutoe uamuzi leo. Usije ukafa na kinyongo. Mwangalie mwenzako ambaye mmekosana naye, mpatane. Uweze kuongea naye. Ndio maana kipindi hiki cha Kwaresima, vilema vile tulivyo navyo hivyo tusivikumbatie, tuviachie leo. Hichi kishawishi hiki cha kuahirisha. Leo tuna mchango wa kanisa, kesho. Leo inabidi uende upeleke ahadi yako uliyoahidi, kesho. Leo hii inabidi utoe zaka yako kesho. Unaahirisha kesho kesho kesho. Alafu unakufa hivi na kesho kesho kesho. Matokeo unakufa katika mateso. Unakufa bila baraka. Hili ni tatizo ambalo lazima tuliangalia leo. Lakini kishawishi kingine ni cha kutafuta suluhisho, tunaweza kusema kwa njia ya mkato. Kutafuta suluhisho kwa njia ya mkato. Naumwa kichwa, nipone sasa hivi. Nimetumia Panadol haijanitosha, naenda kwa yule anayeniombea. Ameniombea haijatosha, naenda kwa mganga wa kienyeji. Haijatosha hivi. Nataka shortcut. Nataka kuwa tajiri. Sitaki kufanya kazi. Sipendi nidhamu. Na ndio maana wengine wamewahi kusema hata kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki linasema we ufunge ndoa kwanza ndio uweze kukomunika. Usiwe katika kizuizi ndipo uweze kukomunika. Wewe hapo na dhambi kaungame kwanza, ujiandae ndipo ukomunika. Na nyie wa Katoliki mmezidi. Mimi nitaenda sehemu fulani. Kwa hiyo tunakimbia. Tunakukimbia nidhamu. Hatupendi nidhamu katika maisha yetu. Mmezidi huku, mimi naenda huku. Utamtafuta Mungu wako wapi sasa? Kwa ni swala la kuangalia hili. Ili la shortcut hili ndio linafanya vile vile tuyumbe katika imani. Na shortcut hili linafanya tuwe wavivu. Na ndio maana tunalalamika kila wakati, huku sijampata Roho Mtakatifu, kule ndio nimempata. Huyo unamtafuta wapi? Inategemea. Katika uvivu wako unaona kwamba ukimbie, sasa unapotaka ukimbie unatoa sababu. Na kwa hiyo lazima tuangalie shortcut. Lakini vile vile katika siku ya leo tutafakari kila matoleo yetu tunayompa Mungu. Najua kwamba tunatoa sadaka, tunamtolea Mungu. Sasa tunapomtolea Mungu tunatambua kwamba kile tunachotoa kile ni ibada. Kwamba mimi ninapoenda kutoa sadaka yangu nafanya ibada, nimetambua hilo. Tunasoma leo katika Somo la kwanza katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Sasa utakapoenda altareni kwa Bwana na kikapu chako kilichojaa malimbuko, mazao yako ya kwanza, utampatia kuhani. Ukishampatia kuhani, utasema hivi: baba yanga alikuwa ni Mwelemi, tulienda Misri, tukawa kama wageni kule, tukawa taifa kubwa, tukatumikishwa, tukamlilia Mungu. Mara kumlilia Mungu, Mungu akatuokoa kwa nguvu, tukaletwa katika nchi ya ahadi iliyojaa maziwa na asali. Na ndio maana leo hii nakutolea hiki. Huwa tunafanya hivyo unapokuja kutoa sadaka yako. Unajua kama mimi saa hizi nimetoka wapi na naenda wapi, au nakurupuka tu. Ndio maana unaweza ukachukua kitu chako hapo hapo, unachukua unatoa. Nimejiandaa kutoka nyumbani kwamba naenda saa hizi kanisani na sadaka yangu ni hii, nainenea mimi, naiombea hii, najitambua mimi Mungu amenisaidia 1 2 3. Zaka zetu tunazotoa hizo, tunatoa zaka kwa moyo, ni zaka kamili. Nakumbuka kwa Mungu, wewe umenijalia 1 kwa 1 2 3 katika maisha yangu. Nilikuwa kufani, nilikuwa katika mahangaiko, lakini ukawa na mimi ukanisaidia 1 2 3. Leo nakutolea zaka kamili hii. Leo nakutolea sadaka yangu hii. Leo naenda kutoa matendo ya huruma, si kwa maonyesho. Naenda kutoa matendo ya huruma, nafanya hivyo. Tunafundishwa leo hii. Na ndio maana hata somo la pili linatukumbusha kwamba jamani, Mungu hana upendeleo. Hatufanyi sisi tuweze kuwapendelea hawa na wale. Mungu anatufanya tuwe ndugu. Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu anatufanya tuwe ndugu, anatufanya tupendane, na anatufanya tumwabudu Mungu wetu kwa moyo wote, kwa roho na kweli. Ndivyo tunavyofundishwa na ndivyo tunavyoongozwa leo, na tunavyotafakari hivi. Kila mmoja wetu aingie ndani mwake, aangalie namna gani ameweza kwenda mbali na Mungu, namna gani ameshawishiwa na shetani akawa mtumwa wake. Tunajua kwamba sasa tuko katika kipindi cha Kwaresima, Inabidi tuje kwa ajili ya njia ya msalaba. Mara ngapi mimi sitaki kwenda? Kwa mfano tumefanya njia ya msalaba Ijumaa, nilienda. Ni ibada hiyo muhimu katika kipindi hiki. Mwingine sijajiwekea hata malengo yoyote katika Kwaresima hii. Na kama sijajiwekea, nijiwekee leo. Lazima nipige hatua katika maisha yangu ya kiroho, kwa sababu mimi nimeitwa kuwa mtakatifu, niwe mtakatifu, niweze kushinda vilema vyangu. Kama nilikuwa si mwaminifu katika ndoa yangu, kilema hiki kwa ajili ya anasa tu, leo niache niwe mwaminifu. Namkosea haki mwenzangu, namkosea haki Mungu, na kuwa Yuda mimi kwa ajili ya ubinafsi wangu, kwa ajili ya kufuata tamaa zangu za mwili, tamaa ambayo ni mbaya, kwa ajili ya anasa tu nimemnyanyasa mwenzangu mara nyingi. Leo hii naacha mambo ya madaraka haya na nguvu niweze kuzitumia kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kumwabudu. Mara nyingi nimejionyesha onyesha mbele ya watu kwamba pengine mtakatifu mimi, pengine niko juu ya wengine wote. Leo hii Mungu ndiye mkuu. Mungu ndiye ambaye anasujudiwa, yeye ndiye anayetuongoza ili ya matendo yetu ya hovyo, kama Yesu mwenyewe alivyoweza. Yesu alishinda yote haya, na sisi tukimfuata Yesu inavyotakiwa tutashinda. Basi tumtegemee na tumuombe atuongoze katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.